Bwana, mambo vipi? Natumai kwamba ubuheri wa afya. Kuna kitu ambacho kimeweza kunichekesha hapa, kitu fulani ambacho nimeweza kukumbana nacho kwenye mitandao ya kijamii, mahala ambapo wanamlima Kenya waliweza kuandamana wakiwa wanatuma onyo kali kuelekea kwake William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua. Unajua, nashangaa kipindi ambapo watu wa shareholders wanaandamana. Si nimekuwa nikisikia hapa hivi wakiambiwa kwamba serikali hii ni yao, serikali hii ni ya shareholders, kwa hivyo hawapaswi kuweza kuandamana. Na nikikumbuka kwamba kipindi cha kampeni hapa nchini waliweza kusikika, niliweza kusikia kwa masikio yangu, kwa sababu nilikuwa nafuatilia siasa za hapa nchini kila kona, kila mrengo, jinsi ambavyo ulikuwa unapiga siasa. Walikuwa wanasema kwamba hawapangwingwi walipokuwa wanajaribu kushawishiwa naye Mheshimiwa Raila Odinga pamoja naye Uhuru Kenyatta waweze kuchagua viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya, kwa sababu wao ndio waliweza kuonekana kwamba wako na maadili pamoja na wako na mipangilio mema ambayo itakuja kulikomboa taifa hili la Kenya. Nikakumbuka mpaka kipindi ambapo Uhuru Kenyatta, rais mstaafu, aliweza kutumia lugha yake ya nyumbani kuweza kuwashawishi wana Mlima Kenya akiwaambia kwamba tafadhali chagueni mzee kwa sababu mzee ndiye ako na ujuzi wa uongozi. Waachana na hawa vijana, wakae kwanza kando, si eti tunawachukia, wakae kando kwanza, alafu baadaye mzee akishamaliza uongozi wake watakuja kuingia. Lakini watu kutoka Mlima Kenya wakaweza kumwambia kwamba hawapangwingwi, yaani hawataweza kuchaguliwa kiongozi. Sasa hivi kimeanza kuwaramba. Maandamano yameweza kushuhudiwa, barabara zikaweza kufungwa upande wa Nyandarua County, Mlima Kenya, baada ya wakaaji kuweza kuandamana wakiwa wanalalamikia barabara mbovu pamoja na maendeleo mabovu, licha ya kwamba wanatoa taxes. Unajua, nashangaa kipindi ambapo wanaandamana sasa hivi, lakini William Samoei Ruto anapokuwa anaelekea kwenye eneo lao, wao ndio wakiambiwa tulete kazi za online digital, wanasema ndio, badala ya kuweza kuchukua zile issues na kuweza kuwasilisha kuelekea kwake William Samoei Ruto. Mbona sasa hivi wana Mlima Kenya sasa hivi wanaandaa maandamano sasa hivi, kipindi ambapo wana Azimio la Umoja wa Kenya walikwisha maliza maandamano yao? By the way, they are now disturbing us because we as Azimio la Umoja wa Kenya tulitupilia maandamano yetu mbali mpaka until further notice. Mbona wao sasa hivi kipindi ambapo tulikuwa tunawaomba waweze kujumuika nasi, waweze kulalamikia maendeleo mabovu, ushuru mkubwa, waweze kulalamikia taxes, mbona hawakuweza kujitokeza? So waliweza kusema kwamba wao hawapangwingwi. Mbona sasa hivi wameweza kupangwa? Jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba Nyandarua residents hold demonstrations over the poor state of roads. Say they pay taxes but the government has neglected them. Unajua, jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji wangu, hiyo picha unaona kwamba hiyo ni barabara ambayo inakaa kama shamba ambalo limetokwa kulima sasa hivi na trakta. Alafu ukaweza kuona hapo kando walikuwa wanapanda miche ama ukipenda mimea kwa barabara. Upande mwingine wakiwa wanasukuma gari la shule ambalo inaonekana kwamba lilikuwa limekwama. Kitu hichi kikaweza kunikumbusha kipindi ambapo baba alikuwa anaitisha maandamano hapa nchini, wao waliweza kusikika kwamba wanataka kuelekea shambani wakalime kwa sababu serikali yao ni ya shares. Tukaweza kusikia hata Rigathi Gachagua akiwa anasema hata sasa hivi anazidi kushikilia kwamba serikali ya Kenya Kwanza ni ya shares, eti kwamba zile kabila ambazo hazikuweza kupigia muungano wa Kenya Kwanza kura kwa ukamilifu hawataweza kupata maendeleo. Sasa wao ambao waliweza kupigia serikali yao tuseme asilimia 90, mbona wanaandamana? Mbona wanazidi kuonyesha dalili ambazo inaonekana kwamba utawala huu umeweza kuchoshwa, umeweza kuwachosha Wakenya? Kama serikali hii ingekuwa ni ya shares, bila shaka Wao kule upande mwingine pamoja na jamii ya Bwana William Samoei Ruto, jamii hizi mbili zingekuwa zimefaidika. Kama ni barabara wangekuwa wamepokea barabara zote, eh? Kama ni soko wangekuwa wamepokea kama soko zote, kama ni maendeleo ya ajira wangekuwa wamepata kama wote, watu wote kutoka Mlima Kenya. Tungekuwa tunaona maandamano kama haya, mtazamaji wangu, ha? Hatungekuwa tunaona maandamano kama haya, mtazamaji wangu. And furthermore, wanaandamana Nyandarua County, ngome yake Rigathi Gachagua. Kaunti hiyo iko na MCA wa chama cha UDA ambao wameweza kusema kwamba wao hawataki kufungua servers. Kaunti hii iko na mbunge wa chama cha UDA, wako na gavana, seneta wa chama cha UDA, na tumeweza kuwasikia wakisema kwamba wao wanachapa kazi na serikali. Kama wao wanachapa kazi na serikali, mbona basi hawajaweza kupewa maendeleo kabambe? Ningependa uweze kusikia kile ambacho kinajiri kutoka upande wa Mlima Kenya, na uweze kusikia ni ujumbe upi wana Mlima Kenya wako nao kuelekea kwa serikali baada ya wao kuweza kufunga barabara sasa, kwa sababu hazikuwa zinapitika, eti kwamba mvua inanyesha gari hazipiti, mvua inanyesha maziwa hawachukui mpaka kwenye kiwanda cha maziwa, mvua inanyesha watoto wanachelewa kufika shuleni. Unanielewa mtazamaji wangu? Kwa hivyo ningekuomba uweze kusikiliza hili ambalo uweze kusikia ujumbe ambao watu hawa walikuwa nao kutoka Mlima Kenya. Sikiliza.
Haki yetu! Haki yetu!
Sisi tuko na shida sana. Sisi ni wakulima wa viazi, maziwa na paletu. Na chakula yetu yote, hakuna chakula inatokea kwa barabara. Hata watoto wetu wameenda shule saa hizi saa 2:30 kwa sababu walikuwa na shida ya kutokea. Sasa tunauliza, tuko na waheshimiwa tulichagua, tuko na Kialao pande hii, tuko pande ingine na Muchira, tuko na Faith, tuko na Senator Methu. Na sasa tunauliza kwa sababu walisema wanaenda kututetea. Tangu tuanze kulipa kodi, hakuna mapato tumeona. Tulipewa mbolea, tumepanda viazi zimekwama kwa shamba. Sasa tunauliza hata tukilima na chakula yetu haitoki kwa shamba inatusaidia na nini? Kwa hivyo tunauliza haki yetu. Sisi ni watu wa kodi na barabara yetu imeharibika tangu mwezi wa 4, hakuna gari inaingia, zikiingia zinakwama, zinalala kwa mtaro. Kwa hivyo hakuna faida tunaona. Kwa hivyo tunauliza hii serikali yetu tulichagua kwa upendo, serikali ya Kenya Kwanza, tunaomba ipate kutuingilia kwa sababu wengine walilala. Ruto uingilie hii barabara tusaidiwe.
Sisi wakazi wa hapa Monada tuko na shida mingi sana. Kitu ya kwanza, sisi kama watu wa bodaboda, mafuta inaongezeka kila siku, kila uchao. Barabara hapa ukipita na bodaboda, hata ukiweka 500 huwezi fikisha mteja mahali anaenda. Ukifika mahali unaenda umevunja chuma zote. Sisi tunauliza kwamba si kwa sababu tunalipa kodi, tunaweka mafuta yetu na pesa yetu kwa mfuko. Serikali, mnataka sisi tuende wapi tukifunga hii kazi? Mnataka tuwe wakora hapa? Viazi mkulima akilima, sisi ni wakulima pia. Tukilima shamba hakuna gari inaweza endea huko, hata tingatinga. Mpaka wasichana wamekataa wanaume wa hapa. Hakuna pesa. Sasa sisi tufanye aje? Kama hamtatusikia sasa, hata nyinyi hatutalipa hiyo kodi basi. Kama mnataka tuende wapi? Kenya ni yetu na hatutahama. Sisi tunataka mtushughulikie.
Unasikia eti mpaka wasichana wanakataa wanaume wa upande ule wa Nyandarua. Ni kwa sababu gani umeweza kusikia kauli hii eti kwamba wasichana wanakataa wanaume wa Nyandarua? Ni moja. Kipindi ambapo wanasema kwamba unaendesha bodaboda, anafika nyumbani, unaelewa kipindi ambapo mtu ameweza kuchoka hata kuweza kufanya majukumu mengine yanamkalia matatizo. Sasa swali langu mbona anauliza hivi? Swali langu nauliza hivi, kipindi ambapo Azimio walikuwa wanaandamana, wao walikuwa wanasema kwamba wanasumbuliwa, hawataki kuingia kwenye maandamano, wanataka kuingia kwa shamba wakalime, kwa sababu walikuwa wamepewa mbolea na serikali, mbolea ya bei nafuu walikuwa wamepewa na serikali wakalime. Na sasa hivi kipindi ambapo basi waliweza kupewa mbolea hizo waweze kuingia kwa shamba wakalime, sasa hivi tumeweza kuona wanaandamana. Sasa hivi ndio wameweza kuona ule umuhimu wake Mheshimiwa Raila Odinga. Alikuwa anawaambia tunataka kuandamana. Kuna yale maeneo ambayo unakuta kwamba barabara hazijaweza kuundwa, kuna yale maeneo ambapo unakuta kwamba watu hawapewi ajira. Tulikuwa tunaandamana gharama ya maisha iweze kuteremka, tulikuwa tunaandamana VAT iweze kuteremka.
Sasa hivi unaona tangu Raila Odinga aweze kusitisha maandamano, VAT iliweza kupanda kutoka 16% up to 18. Hatujui next itaweza kwenda 20. Kwa hivyo kama Raila hajaweza kuzungumza, VAT iwezi kateremka. Na nielewe mtazamaji wangu. Na watu hawa wanasema kwamba wapo ndani ya serikali. Ama wao bora waweze kupewa mchele na nyama, jinsi ambavyo Rigathi Gachagua amekuwa akishikilia kwamba wakati wowote ambao watakuwa wanaelekea mlima Sagana State Lodge waweze kupikiwa mchele, waweze kuchinjiwa nyama ya ng'ombe, waweze kukula na kushiba. Ama bora wao waweze kukula nyama na mchele waweze kushiba, maendeleo wataki. Kama ni hivyo, kama kipindi kile tuliweza kuona William Samoei Ruto aliweza kukita kambi upande wa Mlima Kenya kwa zaidi ya wiki mzima, mbona hawakuweza kumwambia Nyandarua County hatuna barabara? Kwa sababu Nyandarua County aliweza kuvisit mahala pale. William Samoei Ruto tumekuwa tukimuona upande wa Mlima Kenya, hata miezi miwili haiwezi kapita bila yeye kuweza kufika Mlima Kenya, Kiambu ama Nyeri. Mbona hawajawahi tuma viongozi waende wamwambie kwamba barabara maeneo haya hatuna barabara? Mara sasa hivi unasikia wanalalamika kwamba taxes wameweza kuongezewa, mafuta wananunua kwa bei ghali, hata wakiweka hayo mafuta kwa pikipiki, pikipiki huwa hazipitiki. Unanielewa mtazamaji wangu? Kwa hivyo wanalalamika kwamba waweze kuundiwa miundombinu, lakini miundombinu unajua ndiyo infrastructure. Lakini juzi tukaweza kuona Rigathi Gachagua akiwaambia kwamba hata mafuta iweze kuongeza, hata muweze kuona tatizo lipi, msiandamane. Eti mkiandamana mtaweza kunitia doa, mtaweza kunitia aibu. Ha? Sasa hivi ndio umeweza kuona kwamba maandamano huwa yanasaidia. Ndilo swali langu nauliza, kwa sababu kipindi cha maandamano hatukuweza kuona watu wa Mlima Kenya wakiandamana. Utawala huu totally umeweza kufeli. Uhuru Kenyatta alikuwa anajaribu. William Samoei Ruto hajaweza kulaunch project zake na badala yake anaenda anafungua miradi yake rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kama basi anawajali hao watu wa shares, mbona asiwafungulie barabara? Kama anawajali, mbona asiwaundie miundombinu? Mbona asiwapunguzie mafuta? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Je, wazo lako ni lipi baada ya wana shares kuweza kuamua sasa ni heri waweze kuandamana? Sema nasi na rejea na mengi zaidi.